Mambo vipi mwana SnS, karibu tena katika review ya Young Famous and African msimu wa pili. Tunakwenda kuangalia episode ya 5 ambayo inaitwa Showdown. Inaanza kwa tulipoishia katika episode ya 4 pale mwishoni tuliona kwamba kulikuwa kuna ubishani mkali sana kati ya Louis pamoja na Bonang. Sasa imeanza, Swanky anaeleza kusikitishwa na jinsi ambavyo Bonang aliondoka. Vile vile kurushiana maneno na Louis. Zari mwenyewe naye anaonesha kuwa na huzuni pale. Louis anasema mwenyewe vile vile amejisikia offended, amejisikia kutukanwa ama kujisikia vibaya. Anasema ilikuwa poa pale ambapo Bonang alimchana yeye binafsi, lakini alipoanza kuingiza nchi yake basi hapo ndipo tatizo lilipoanzia. Nchi yake Namibia akimaanisha. Anasema kwamba Bonang anaitumia Namibia kama njia ya kumtukana zaidi Louis. Swanky anaendelea kumlaumu Louis. Louis anasema anahisi kushambuliwa. Swanky anasema haoni kama anajutia swala hilo, yani anamlaumu Louis kwamba haoneshi kama vile anajutia kwa kile kitendo ambacho alimfanyia Bonang. Louis anauliza, ulitaka nifanyeje? Nikate mguu wangu? Nimpe figo zangu ama vipi? Niombeje msamaha ili ujue kwamba kweli niko sincere na kwamba nilijisikia vibaya kutokea kwa kile kilichotokea. Zari anakiri kwamba kweli Louis amekuwa bullied, ni kama ameshambuliwa sana, na anahisi kwamba Swanky ndio mtu pekee mwenye wajibu wa kurekebisha hiyo damage control. Tunahamishwa, tunapelekwa sehemu nyingine. Hapa Louis yuko peke yake, yupo kwenye swimming pool katika hoteli ambayo anaishi. Anaongea mwenyewe, anasema kwamba amefikiria usiku wote kuhusiana na kilichotokea, na anasema kwamba hataki kuwa na ukaribu tena na Bonang, na Bonang mwenyewe anapaswa kuiomba radhi Namibia kwa kauli aliyoisema ambayo anahisi kama vile alikosea nchi yake. Sasa anaamua kuogelea akidai kwamba anapoogelea, anapokuwa kwenye stress akiogelea kidogo inamliwaza. Zari anaenda kwa Louis akitaka kusikia story yake kuhusiana na issue ya Bonang na kwa nini Bonang ana hasira hivyo. Louis anamsimulia tena kuhusu kilichotokea na hivyo kushindwa kumpatia Bonang chumba baada ya kufika. Zari anaiamini hii story kwa sababu ndivyo vile vile ambavyo Louis amekuwa akisimulia, yani haijapinda. Louis anasema kwamba amechoka sasa kumbembeleza Bonang kwa sababu ameshaongea kila kitu, lakini Bonang inaonekana kama hataki kumuelewa. Swanky anaonekana anaeleza issue yake na Annie, jinsi ambavyo alimsema vibaya kwenye simu, na wanaenda kukutana sasa na Annie. Wanakutana katika sehemu moja hivi. Annie ana wasiwasi kama je, huu ni mtego wa Swanky, anataka kuenda kumtukana tu pale ama ni kitu gani? Annie anafika na anamuita Swanky Jerry jina lake rasmi ambalo ni Jeremiah. Swanky anasema ni muda mrefu sana hajamsikia Annie akimuita kwa jina hilo. Swanky anaanza kumwambia kuhusu ile voice note na kwa nini Annie hakuijibu. Annie anasema kwamba well, ilikuwa ni kitu ambacho ni petty na anaomba radhi kwamba alikosea kutomjibu chochote. Swanky anakumbusha sasa kuhusiana na ile event ambayo walikuwa wamepanga kuifanya. Annie anasema hayo mbona alishaisha na hayupo hapo kwa ajili ya hiyo negative energy. Swanky anamwambia kuhusu simu ile ambayo anasema alimsikia Annie akimsema maneno mabaya sana kwa msaidizi wake. Annie anakanusha kwamba hakukuwa na kitu kama hicho, haijawahi kutokea siku ambayo ameongea na akawa anamsema Swanky naye akasikia. Swanky anasisitiza kwamba hicho ni kitu ambacho kweli kimetokea. So wanaanza kurushiana maneno pale na unaona kabisa kwamba kila mmoja yuko tense. Unaweza ukamuona ukiangalia uso wa Annie unaona kama unatetemeka hivi kwa sababu kila mmoja yupo tense. Annie anaambiwa kwamba ye ni maarufu wa mwaka mmoja tu ndo anaanza kujisikia hivyo. Swanky anasema kwamba yeye ni superstar, amewavalisha mastaa wakubwa barani Afrika. Lakini Annie anamwambia kwamba Swanky yeye bado ni mtoto mdogo tu. Anasema hadhani kama kuna mtu Nigeria hamjui mtu anaitwa Annie Macaulay Idibia, kwamba yeye ni maarufu zaidi. Sasa wanabishana pale, wanatambiana, lakini mwisho wa siku baada ya kuongea sana na inaonekana bado ni tense, Annie anaamua kujishusha, anamwambia Swanky I'm sorry. Anasema kwamba amepitia mengi sana kuweza kuruhusu hilo liendelee. Anamwambia kwamba you are my brother, wewe ni kakaangu, I love you and I will always love you. Swanky anasema Annie anakwepa kuliongelea hilo jambo la ile simu kwa sababu ni kweli hajasema chochote zaidi ya kukanusha, na anasema kwamba ameamua kuomba radhi ili wayamalize, ili wasiweze kuzungumza hiyo issue. Anaendelea kuumia kwamba kwa kile ambacho Annie amemfanyia haamini kama kimefanywa na Annie, ukizingatia jinsi ambavyo walikuwa na ukaribu.
Basi wanaamua kupiga cheers, cheers to true friendship. Hata hivyo mwisho wa siku wote wanakiri kwamba hawaaminiani tena. Nadia na Kanyi wanakutana kupeana umbea. Nadia anamsimulia kuhusu dina ya Two-Face na alichokisema. Kanyi anashangaa, Louis anaungana nao, Naked naye anaungana nao vile vile. Sasa katika mazungumzo hayo Naked anamtetea Two-Face kwamba alichokuwa anakisema kwenye ile dina hakumaanisha kwamba wanaume ama yeye mwenyewe, anasema baadhi ya wanaume wanaweza kuwa na wanawake lakini bado wakataka kutembea na wanawake wengine. Louis anasimulia kwa upande wake kilichotokea kwenye issue yake na Bonang. Naked anamtetea kuwa sio mtu wa hivyo, anamtetea Bonang kwamba Bonang sio mtu wa ugomvi na nini, ni mtu mzuri sana, sweetest person. Kwa upande wake Nadia anamshambulia Louis, anahisi kwamba Louis alitaka kumdhalilisha Fantana. Louis anahisi Swanky angesuluhisha jambo hilo, lakini ndio hivyo hakufanya. Na vile vile Kanyi anamlaumu Swanky kwamba yeye alipaswa kusuluhisha haya mambo kati ya Bonang na Louis. Kaylee ana host party vile vile ambapo amewaalika marafiki zake katika sehemu ambayo kuna michezo ya farasi. Kwa hiyo kila mmoja ameenda pale, Zari the Boss Lady, DJ Naked, Kaylee mpenzi wake, Nadia pamoja na Louis. Wanaanza kupiga story. Zari anasimulia jinsi Bonang alivyotaka kumfanya Louis ataka kulia kwenye lile timbwili lilipotokea kwenye episode ya 4. Fantana naye anaungana nao, yuko pamoja nao, anaongea kwamba leo naomba Zari asinijaribu tena. Basi stories zinaendelea. Louis anakiri kwamba anamtamani Fantana. Fantana anaanza kuwasimulia kuhusu date yake na Diamond Platnumz. Kila mmoja anaangalia pembeni. Kaylee anasema kwamba Louis anapoteza tu muda kwa Fantana, anaongea ile monologue, na anadhani kwamba Louis kwa Fantana sio type yake. Swanky naye anawasili kwa mbwembwe kweli kweli. Anajiita Royal. Two-Face na Annie nao pia wanafika pale. Annie na Swanky wanakumbatiana. Zari anashangaa kwa sababu mara ya mwisho anafahamu kwamba Annie na Swanky walikuwa hawaongei. So anajiuliza nini kimetokea. Kay anajiuliza vile vile kwamba wow, Swanky amemkumbatia Annie, nini kimetokea? Annie anasema kwa upande wake kwamba hiyo hug na Swanky ni ya kawaida tu, sio kama ilivyokuwa zamani. Kuna kitu bado hakijawa sawa kati yao, na anasema kwamba hawezi kulazimisha. Zari anasisitiza anataka wajue nini kimetokea kwa sababu ndo hivyo, ni ghafla tu, mara mwisho walikuwa ni maadui kweli kweli, hata wazungumzi na kusalimiana. Kwa hiyo Zari anauliza zaidi kuhusu hicho kugeuka ghafla. Annie hapendi Zari ambavyo anazidi kuuliza uliza, anamhisi kwamba ni fake, untrue, ni mtu ambaye anachokiongea hakiko moyoni, sio mtu ambaye yuko dhati. Girl, stop that, anasema. Nadia anauliza kama Diamond yupo around. Fantana anajibu kuwa yupo kwenye tour. Wote wanashangaa, wanaangalia na kimbea. Zari anasema kwamba Diamond hayupo kwenye tour, yupo Tanzania. Swanky na Nadia wanacheka sana kwa sababu sasa hapo wanashindana nani ambaye ana ratiba kamili ya Diamond Platnumz. Je, ni baby mama Zari the Boss Lady ama msichana mpya wa Diamond ambaye ni Fantana? Kwa hiyo wanashindana pale kuonyesha kwamba nani yupo karibu zaidi na Diamond. Zari anasisitiza kwamba Diamond yupo Tanzania, anajua zaidi kwa sababu ni baby daddy wake. Louis anamuuliza Zari alipo Andile. Zari anasema iweje yeye ajue alipo Andile? Louis anamwambia ni kwa sababu nyinyi kuna kitu kinaendelea. Zari anasema kwamba alimwambia Andile waachane na hicho kitu ambacho kilikuwa kinaendelea. Fantana anadakia kitu gani hicho? Zari anamjibu hicho hicho ambacho wewe na Diamond mnafanya. Fantana anasema Diamond akiwa around, yeye na Zari wanajifanya kama bado wanapendana sana. Kaylee anasema energy ya Fantana kwa Zari ni kama vile anamuonea wivu. Hapa anaongea kwenye zile monologue. Fantana anamwambia Zari the Boss Lady, inaonekana kwamba mnataka kupata mtoto mwingine. Zari anamuuliza na nani? Fantana anajibu na Diamond. Zari anamuuliza Diamond kakwambia hivyo? Zari anasema hilo alimhusu, kama anataka kupata mtoto na Diamond atafanya, na anaendelea kusisitiza kwamba yeye na Diamond wanaweza kutumia surrogate. Kwa hiyo hapa katika hii hapa episode ya 5, Zari the Boss Lady anakubali kwamba kuliwahi kuwa na hiyo conversation na Diamond Platnumz kupata mtoto.
Na ndo vile vile ambavyo Diamond aliongea na Fantana kwamba wanafikiria kutafuta mwanamke mwingine ambaye atambeba mtoto wao japokuwa hawako pamoja. Bila shaka ndo maana watu wanajiuliza ilikuwaje Zari the Boss Lady juzi akafunguka vile na kuchukia kile ambacho Diamond alimwambia Fantana na kuhusu yeye kutaka mtoto, sababu alionyesha kama vile anataka kulikanusha, lakini hapa amekiri mwenyewe kwamba pamoja na kwamba hawako pamoja na Diamond ila wanaweza akapata mtoto. Fantana anasema hadi hapo hataki kuongea tena kuhusu Diamond. Zari anamuuliza ni kwa sababu una wivu ama? Zari anasema kwamba ni sawa kwa sababu yeye na Diamond wana watoto wawili. Fantana anasema hana wivu, hataki kuwa baby mama na hataki watoto. Zari anaendelea kusema kwamba wanaume watasema lolote ili waweze kupata wanachotaka, akiamini kwamba Diamond amefanya hivyo, ameongea maneno fulani kwa Fantana ili aweze kumnasa tu, na kwamba Fantana anatumika. Fantana anatana hapa, anasema Diamond hamtumii, hawezi kwa sababu hayupo kwenye top 5. Yaani Diamond hayupo katika top 5 yake na ni sehemu tu ya njia yake anayopita. Zari anaongea, anamwambia kwamba hivi karibuni, very soon, utaona upande mwingine wa Diamond na atashangaa kuwa sio Diamond yule yule, anajifanya tu kwa sasa. Basi hiyo conversation ya Diamond na Fantana inaonekana kama kuboa pale, kwa hiyo wanatawanyika. Swanky anaenda kwa Nadia, anaenda na Nadia na Kai wanaongea kuhusu Ani. Bado Swanky anahisi msamaha wa Ani haukuwa wa kweli, kwa hiyo anamsimulia kilichotokea, lakini anahisi bado vitu havijakamilika vizuri. Luis na Fantana nao pia wako pembeni wanapiga story. Fantana anasema yeye na Bonang ni kama mtu na dada yake, kwa hiyo anamtaka Luis aende kuyamaliza na Bonang ili waweze kwenda date, kwa sababu unakumbuka Luis anataka kumpeleka Fantana kwenye date, lakini Fantana amempa masharti mpaka pale ambapo atamaliza na Bonang. Fantana anaonekana yupo nyumbani, anasema hakupenda Zari alichomfanyia kwenye ile event waliokuwa pamoja katika uwanja wa michezo ya farasi. Kwa hiyo anataka kumpigia simu Diamond waweze kuzungumza machache, lakini simu haipokelewi. Basi anaamua kumtumia voice note akimweleza kwamba kuna jambo anataka kuongea, kwa hiyo ukipata voice note hii naomba tuongee. Kuna sehemu sasa wameenda kwenye gin school, sehemu ambayo wanatengeneza gin kilevi. Wapo Zari, Swanky, Nadia, Luis, Fantana, Kanyi na Kaylee. Wakati wanapiga story pale na vitu vinaendelea, wakipewa hayo maelekezo, Swanky anawaambia kwamba Bonang ameamua kujiondoa katika kundi lao kwa sababu anahisi kila mmoja yupo against naye, yani kama hakukaribishwa vizuri. Zari anauliza alitaka wamfanyie nini, wamwekee red carpet, wa bow down, wamsujudie ama vipi, ili ajihisi kwamba amepokelewa vyema. Kanyi anasema kwamba Bonang alikuja katika hilo kundi na akakuta kwamba kila mtu kafanikiwa. Hajawahi kuwa na marafiki ambao wapo level sawa na yeye, na amekuwa akizungukwa na watu wa chini yake peke yake wanaomtukuza. Kwa hiyo itakuwa ngumu katika hiyo family ya Young Famous and African kwa sababu hakuna mtu ambaye anajali, yani hawajali wewe ni nani, kila mmoja yuko vizuri. Swanky anamlaumu Luis tena kwamba yeye ndio aliyesababisha yote hayo mpaka Bonang ajihisi hapendi kuwa pale tena. Anawalaumu pia na watu wengine na anaanza kupayuka, kakasirika kabisa pale. Nadia anamtetea Luis, wanaendelea kubishana pale. Luis anahisi anafanywa kuwa mtu mbaya tena kwa mara nyingine, wakati yeye ndiye ambaye alikuwa anamuomba msamaha Bonang. Kwa hiyo anahisi kwamba hakuna mtu ambaye anataka kumsikiliza, hakuna mtu anayemuona, na anaona kwamba ile sehemu haimfai, kwa hiyo anaamua kuondoka pale. Episode ya 5 ndio inaishia pale. Ile Jean School inasambaratika kwa sababu walianza kulumbana pale na Swanky ilikuwa kama ana mind kila mmoja. Kwa hiyo episode ya 5 ndio inaishia hapo. Tukutane katika episode ya 6 ili uweze kujua ni kitu gani ambacho kiliendelea baada ya hapo.